Pamoja na mambo mengine, viongozi hao wa mila wamekipongeza chama cha CCM kwa kumpitisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais mwaka 2025 na makamu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Iliyokuwa imetolewa na Baraza la Malaigwanani la wilaya. Hakuna mgawanyiko katika wilaya ya Monduli. Tulisema kwamba ile eneo libaki kwa ajili ya malisho na mafunzo ya kijeshi. Kama ni milele na milele, basi baki milele na milele. Cha leo ni kuipongeza serikali. Kwa wale wanaofuatilia vyombo vya habari, toka siku hiyo serikali imekubaliana na viongozi wa wilaya Monduli na wale malaigwana waliofika kule, na imetangazwa katika vyombo mbalimbali vya nchi hii kwamba serikali imekubaliana na hoja ya wananchi wa wilaya Monduli kwamba lile eneo libaki kwa ajili ya mifugo na mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo leo tunaipongeza serikali, tunamtuma mbunge kwamba tunaipongeza serikali kupitia kwa kutoa hilo tamko kupitia waziri anayehusika. Amana yalo ngani debare gelaki mikintodu entenerene banyo no bekintoki aderia apa nang'or. Etoning'o duo Tanzania nening nchi ya Tanzania. Mimi ntoki nani kindipa. Shukrani iende kwa kila mmoja walioshiriki kutuwezesha kutoa hiyo kauli. Enta mayian ntai pookin kusonga murorara ina olong. Iltung'anak 500 oiturrurore tene nepuo 400 idie wueji. Emitanyua ina olong. Paa mikijoki Enkai ashe hoo yiok ina naboisho. Idipa naa serikali airoro kupitia waziri anayehusika na jeshi. Paa kanyoo enkae? Mee pee kintele metanapa nena porro. Aikiunganisha na muktasari ya laiguanak enoltung'anak le siasa nebaiki enetii waziri. Kilichobaki sasa sisi kwa ile muktasari ya malaigwana nitakayoandaliwa hapa ni kwa ajili ya kuipongeza serikali kupitia waziri, ili mheshimiwa mbunge atuwakilishie pale kwamba tunashukuru. Serikali inapofanya vizuri basi tuishukuru kwa sababu inaongozwa na wazalendo wa nchi hii. Lakini pia tunapongeza uteuzi uliofanywa kumteua mama aendelee tena na Dr. Nchimbi kama makamu wake. Ni watu ambao tunawaamini wa Chama cha Mapinduzi, chama kilichoaminiwa kwa kuasisi muungano wa nchi yetu, lakini pia na nchi ya nchi yetu. Raia na leng. Kwa hiyo lazima tuipongeze, lazima tuiunge mkono uteuzi huo wa Mama Samia kuendelea mitano tena na Dr. Nchimbi kuwa makamu wa rais, kwa sababu unajua ni wenzetu waliotokana na Monduli. Wana baraka za Monduli wale na wanapenda sana wananchi.
Mbunge wa jimbo la Monduli Fred Lowassa amesisitiza kuwa eneo hilo linatumika kwa mafunzo ya jeshi na uwepo wa taasisi za kijeshi za kimataifa katika wilaya hiyo ya Monduli kunaleta heshima na mahusiano ya kimataifa kwa jamii ya nchi nzima.
Jamii ya Maa ndio imezaa wilaya zote. Wilaya kwetu ya Monduli kama jamii zingine, kama wilaya zingine za jamii ya kifugaji ya Maa, wote sisi kazi yetu kubwa sisi ni ufugaji. Kazi yetu kubwa sisi ni ufugaji. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ya msingi ya huduma za jamii nyingi za muhimu za afya, elimu, maji na mengine, na mengine yote, lakini ya msingi ya mfugaji ambayo anataka uhubiri na akuelewe mwanzo mwisho ni maji na malisho. Lakini kwa bahati nzuri tunasema baraka za wazee na busara zao, waliamua kutoa eneo letu kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi kwa taasisi za vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Maamuzi yale ya busara yaliyofanywa na kina Mzee Sokoine miaka ile, tunasema ni ya busara kwa sababu ni ya baraka kubwa. Kuwepo kwa taasisi hizi za kimataifa, kwa taasisi za kimataifa duniani zinasaidia kujengea Monduli mahusiano na heshima kimataifa. Lakini pia kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo ya jeshi letu la wananchi inafanya ya kulinda mipaka ya nchi yetu, ni kazi kubwa sana na ya heshima. Mafunzo yote yanaanzia kwenye ardhi ya wilaya ya Monduli. Ni heshima kubwa sana. Leo tunakaa kwa amani, tuko Monduli huku, lakini mnajua kwenye mipaka yetu yote vurugu zinazoendelea.
Jana mmesikia ya Goma pale Kongo DRC, na wameingia, na juzi ilitumiwa video ambayo Watanzania walikuwa wameshikwa kwenye godown moja, risasi zinapigwa nje, wale wanapiga simu wanasema tunaomba tuokolewe, tunaomba tuokolewe. Walikuwa 43 kule DRC. Tunashukuru Mungu, vikosi vya UN vilifanyikiwa kwenda kufika kwenye eneo la tukio, na naamini kwa sababu ya diplomasia nzuri ya Tanzania, diplomasia nzuri ya rais wetu, walifika kwenye eneo la tukio kwenda kuwaokoa wale madereva 43. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo jeshi nalifanya kwa nchi yetu, kwa taifa letu. Mafunzo yote yanaanzia Monduli. Kwa ni baraka kubwa sana. Lakini baraka hiyo inakuja kwa gharama. Kwa gharama kwamba maeneo yetu yanazidi kuwa finyu kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo tofauti ya kwetu sisi na wenzetu wa Simanjiro, Longido na wengine hawana taasisi za mafunzo kama haya. Kwa hali yetu sisi bado ni finyu sana kwa ajili ya malisho. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo nimewasikiliza wazee. Nimewasikiliza wazee, tushukuru. Nimesema tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan. Hili jambo niliwakilisha kwa waziri kama ambavyo nawaelezea hapa.